Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo watukufu wa Islam, tunaendelea katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na leo tumefikia aya ya 143. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim. Hii ndiyo aya moja pekee ambayo itazungukia katika darsa letu la leo. Kwenye kitabu chetu wanatupa tafsiri, wanatuambia Allah amezungumza wa kama ja'alna lakum qiblatan irtadainaha lakum, kama tulivyokujalieni kibla ambacho tumekiridhia kwenu. Ja'alnakum ummatan khiyaran udulan wasatan baina al-umami kulliha. Allah tabaraka wa taala anatuambia kama tulivyo kupeni, twakuelekezeni kwenye kibla tulichokiridhia sisi, na ndio kanuni yetu sisi Waislamu, tunakwenda na vile ambavyo Allah katuridhia. Na katika maisha, ndugu zangu Waislamu, Ukiridhika na vile ambavyo Allah amekupangia utakwenda vizuri, utakwenda vizuri kabisa, maana yeye ndiye anajua matokeo ya huko mbele, yeye ndiye ana elimu ya siri. Wewe unaweza ukalilia jambo lakini hujui matokeo ya hilo jambo. Kwa hivyo anachokupangia wewe Allah kwako ni kheri bila shaka. Kwa hivyo kama tulivyokuchagulieni, tuwakupangieni, tuwakupeni kibla ambacho tulichokiridhia sisi kwenu, na ndivyo hivyo tulikujalieni kuwa ni umma bora wenye kusifika na kupambika kwa sifa ya uadilifu. Alafu Allah akasema wasata, umma wa sifa ya kati kwa kati, baina al-umami kulliha, baina ya nyumati zingine zote, sisi tunaenda kati kwa kati. Subhanallah. Fil aqaidi, kati kwa kati kwenye akida, imani yetu. Usileti vya kwako kata kuzidisha wala usipunguzi, kati kwa kati. Tosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia, tosheka na kile ambacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufikishia. Usiongezi wala usipunguzi. Ummatan wasata, umma wakati kwa kati, hata kwenye akida ndugu zangu, na sio kwenye akida tu, wal ibadat kadhalika, hata kwenye ibada kati kwa kati. Usipitirizi mpaka ukazua ya kwako. Tosheka, yani usipandishi imani kwa sababu mimi naona salatu lisha bwana, kusali rakaa mbili rakaa nne tu, naona mimi nikifika nyumbani nitaongeza zingine sita ziwe 10. Wakamwambia mzee, hapo haujapatia kabisa. Kati kwa kati, hakuna kuzidisha wala kupunguza. Walmuamalat kadhalika, katika muamala kati yako wewe na viumbe wenzako, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, ni kati kwa kati. Muislamu usipitilizi. Allah akasema ameyafanya hayo litakunu yauma alqiyamati shuhadaa lirusulillahi annahum balaghu ma amarahumullahu bitablighihi liumamihim, ili muwe mashahidi hiyo siku ya kiyama kwa mitume, annahum balaghu ma amarahumullahu bitablighihi. Fadhila ya umma ndugu zangu, kwamba sisi tuwe mashahidi kwa mitume, tunawatolea mashahidi mitume kwa yale ambayo walioyafikisha katika nyumati zao. Waliyakuna rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kadhalika shahidan alaikum, na ili hiyo siku ya kiyama vile vile aje mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa shahidi juu yetu sisi. Hapo ndugu zangu ndio itakuwa mambo mazito, shahidi juu yetu sisi. Allah tusalimishe hiyo siku ndugu zangu Waislamu, itakuwa hali sio ya kawaida. Ena kisha annahu balaghakum ma ursila bihi ilaikum, kwamba yeye alitufikishia yale ambayo aliyotumwa kwetu Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah kaendelea anasema, wama ja'alna tahwila alqiblati allati kunta tattajihu ilaiha, wala tukujalia, wama ja'alna, hatukugeuza kibla ambacho ulikuwa unakielekea. Allah anamuelekea kwanza Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, hatukugeuza kile kibla ambacho ulikuwa unakielekea, wahia Baitu Maqdisin, na ambapo wakati walikuwa wanaelekea Baitu Maqdis Jerusalem, ndio walikuwa wanasali. Basi Mayahudi wanapiga kifua kabisa. Allah anasema hatukugeuza hicho kibla illa isipokuwa lina'lama ilma dhuhur, ili tupate kujua Tuweke wazi, tubainishe kwa elimu iliyokuwa wazi. Na elimu gani? Yataratabu alaihi aljaza, elimu yenye kuambatana na malipo. Hiyo ni elimu ya kwanza. Kuna elimu yenye kuambatana na malipo. Hiyo ni ile elimu ya wakati kitendo kimetokea. Nifuate vizuri hapo. Na kuna ilmun sabiq kabla alwuqu, na elimu nyingine iliyotangulia, yani kabla ya kitendo kijatendeka. Zote ni ilmu zake Allah tabaraka wa taala. Ilmu ya kwanza, Allah alijua kwamba utatokewa na jambo, utafanyaga jambo fulani, alijua huko mwanzo, na ile siku utalifanya anajua kama umefanyaje, umelifanya. Lakini tuko pamoja te. Kuna ile mwanzo huko haujalifanya, Allah anajua kama litafanyika hivi, patatokea hivi. Na kuna ile siku sasa hilo jambo limetokea. Elimu Allah akizungumza kwamba najua hivi, ni elimu yenye kuambatana sana malipo, kwamba maadama sali imefanyika, kama ni lizuri kuna malipo mazuri, na kama ni libaya wanaambiwa malaika mwandikieni dhambi. Elimu ya nani hiyo? Ya Allah tabaraka wa taala. Naam. Man yarda bima shar'ahu Allah. Kwa hivyo Allah alitaka kubainisha ili ajue, amuweke wazi ni nani atakayeridhia yale ambayo aliyoyapanga Allah tabaraka wa taala. Aya hii ndugu zangu ina faida nyingi sana kama tutakavyosikia, na ndio maana nimeshindwa nyumbani kutizama niongeze aya nyingine, kutana yenyewe ni ndefu, na faida mwa hii aya ni amejaribu kabisa al-alama kutoa faida nyingi sana. Yaani kuna mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia jambo la kutokea, Allah anakutazama aone reaction yako itakuwaje, utafanyaje kwa hilo tokeo limekutokea, utaruka mipaka, utalipokeaje? Hapo Allah anakutazama ili akupe malipo. Sasa elimu ya Allah hapo inakutazama kwa malipo. Umelipokea vizuri, unapata malipo yaliyokuwa mazuri. Umelipokea vibaya, malipo yaliyokuwa mabaya. Subhanallah. Walaqad kana amru tahwili alqiblati alula adhiman. Allah anasema kutokana na hali ambayo ilitokea kabisa, na ilikuwa lile jambo lilikuwa jambo la kubadili kibla ile ya mwanzo, kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana. Illa ala alladhina waffaqahumullahu lilimani bihi, isipokuwa kwa wale ambao Allah aliwawafikisha, aliwawezesha wakathibiti kwenye imani. Kuna watu waliumba wakati wa kubadili kibla. Sasa tungechocha huku huku tu, kwa nini ametugeuza? Watu waliumba, kama tutakavyosikia kwenye fawaid insha Allah. Wa bi anna ma yashra'uhu liibadihi innama yashra'uhu lihikamin balighatin. Na watu wanasahau maskini, aliyoyapanga Allah kama sheria kwangu mimi na wewe, aliyoyapanga Allah kama sheria kwetu, kayapanga kwa hikma za hali ya juu. Hikma ya hali Allah afanye jambo kiolela tu, mna hikma za hali ya juu na mna faida iliyokuwa kubwa tena kwetu sisi hawa hawa wanadamu. Walaqad kana, naam, ilikuwa ni kwa hikma iliyokuwa kubwa. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum billahi. Kisha fahamuni, Allah anawaambia zama zile kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kuyapoteza matendo yenu mliyoyafanya kwa ajili yake.
Mliyafanya kwa imani. Nini maana yake? Yani pale mlikuwa mnaelekea Baitul Maqdis, kwamba yale ambayo zile swala mlizozisali kule, hivi kibla kimegeuka, msiwe na uoga ati yale yamevutwa, mtahesabiwa kwa hichi kibla. Yale mliyoyafanya, maadama mliyafanya kwa ajili yake Allah, Allah hawezi kupoteza malipo yenu. Ya salam, malipo yako, msiwi na wasiwasi, msiwi na wasiwasi kabisa, maadama mliyafanya kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Wa minhu, miongoni mwa hayo matendo, salatukum allati sallaitumuha qabla tahwili alqibla, ni swala zenu mlizozisali kabla ya kugeuzwa kibla. Maadama mlisali kwa ajili ya Allah, ujira uko pale pale, msiwe na wasiwasi, msisumbuki, msibabaiki. Inna Allaha binnasi, hakika Allah kwa waja wake, kwa viumbe wake, kwa watu, la raufun, ni mpole, rahimun, mwenye huruma. Fala yashuku alaihim, hawezi kuwawekea mambo ya kuwabana, mambo ya kuwa, hawezi kuwawekea uzito. Wala yudhi'u thawaba amalihim, wala hawezi kupoteza mema walioyafanya, thawabu za matendo mazuri walioyafanya. Hii ndio tafsiri ya aya hii. Ama faida, ndugu zangu, faida ya kwanza, fadilatu hadhihi al-umma haythu hadaha Allahu ila al-qibla, ila istiqbali baitihi alladhi huwa awwalu baiti wudi'a linnas. Ubora wa huyu umma, na unasimamia wapi ubora? Pale Allah mwenyewe ndio katuelekeza tuelekee kwenye nyumba yake ambayo ndiye nyumba ya kwanza iliwekwa katika hii ardhi kwa ajili ya ibada. Nyumba ya kwanza kwa ajili ya ibada, kwamba ulimwengu mzima utakusanyikia hiyo nafasi. Tumekabidhiwa sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah katupokelea hadithi katika musnadi wake, anna mimma yahsuduna alyahudu alqibla, katika mambo ambayo Mayahudi wanatuhusudu kwayo, wanatuonea wivu, ni sisi kuelekea kibla. Mbona mnaelekea huko? Tumeamrishwa na nani? Na Allah. Tumemaliza sisi. Sasa tunauliza na huko kwenye mnaelekea eti baraza la mapadiri walikutana wakaamua. Kwa hivyo jibu letu na jibu lao vinaachana. Wanatusikilia wivu, na sio kwa hayo tu. Al-Alama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akatupa faida, akasema sio kwa hayo tu, anna mimma yahsuduna alyahudu alqiblata allati hadana Allahu laha, wanatusikilia wivu kwa kibla ambacho Allah mwenyewe katuelekeza, elekeeni huku. Wadhallu anha, wao wakawa wamepotea, wakajichagulia nafasi wanapotaka wao wenyewe. Fahum yahsudunana ala hadhihi alkhasla, kwa hilo jambo wanatusikilia husda, na sio hilo hilo tu, wakadhalika ala yaumi aljumua, na siku sali siku ya Ijumaa. Amri ya Allah hata kwa Mayahudi ilikuwa siku kawachagulia Allah ya ibada siku ya Ijumaa. Wakajadili, wakadadisi, wakapinga mpaka wakasema sisi tunapendelea Jumamosi, na ndiye maana Jumamosi kwao ikawa ni adhabu. Allah akawaambia basi hiyo siku kwenu nyinyi Mayahudi, sio Warundi jamani. Eti na hapa Burundi pako dini watu wanajiita wa Sabato. Sasa Sabato ni dini au ni siku? Jamani, Sabato ni siku. Wenzao wanageza eti ni dini. Eglise septième jour wa Sabato. Na mwe siku ya Sabato hatufanyi kazi. Naambia acha mzee, haujabanwa. Haujabanwa. Mtoto wako ndo kaumwa kabisa, hali nzito, siku ya Sabato atafanyaje? Na ngoja kesho.
Haleluya, tunangoja kisubutu. Tampeleka mmoja na mbana mshingo ati hapo nitampeleka. Nikamwambia ni kazi hiyo utakuwa umefanya, ngoja sabato iishe. Ananitia ati Na mimi namuelewa, nataka mtoto wangu afe. Mwingine nambana hapa nikampiga hoja ya Bwana Yesu ndani ya Biblia. Ikiwa mmoja wenu ng'ombe wake ataangukia ndani ya shimo, je, atafanyaje siku ya Sabato ng'ombe imetumbukia mkishimo? Utaiacha ife mle au nani? Je, nitaitoa. Iache, ni Sabato. Ndio maana sisi Waislamu siku ya Ijumaa tunafanya kazi, tunachunga tu muda wa ibada yetu, au sio jamani? Ni tatizo ni kwamba tu ni wengi miongoni mwa Waislamu wamepitiliza. Yaani siku ya Ijumaa anatumika mpaka anachelewa na swala ya Ijumaa. Lakini sisi tumepewa fursa ya kutumika kabla na baada ya swala. Naam. Sasa wao walipewa Ijumaa wakakataa, Allah akawapa Jumamosi ya adhabu. Ni Mayahudi tu. Innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, imewekwa hiyo sabato kwa wale ambao walitofautiana, hawataki Ijumaa. Sasa wakituona sisi Ijumaa wanatusikilia wivu. Kwa nini? Wanajua ndio ile ilisemwagwa. Sio hawa sabato hawa, sio hawa jendea zao maskini tu kiaina aina tu. Na sio Ijumaa tu wanayotusikilia wivu. Wa ala qaulina khalfa al-imami amin, na hili neno tunasemaga wala dhalin amin. Wana sasa siku hizi na wenyewe wamelivaa sana siku hizi, afu wenyewe wanalisema kimafieri. Unajua dini za wenzetu maskini za fabrication locale, wamebumba bumba tu vitu tu mafondano chambo cha Warundi wa Kifaransa, yani vitu wanabumba bumba tu. Sasa siku hizi wanabaki wanaitika amen, haleluya, amen. Imekuwa tena? Yaani anaonesha kama yeye ni sio mtu wa kawaida. Tunamtizama maskini. Na kuna Waislamu wengi pamoja na masikitiko, wallahi wanaitika amina ya siri. Muislamu kabisa anasikia haya kuitika amina. Huyo huyo ukimkuta nje yuko anaimba Maria anakupenda, Teresa anakukataa kwa sauti ya juu. Lakini msikimu toa sauti mzee, wala dhalin amin. Lakini wengine wanaficha juu, wengine hata kuitika. Unajua tuna Waislamu wengi maskini hata neno amin hawalijui. Hamsikia Waislamu wengi wanawekaga shada mu amin. Amin. Umeona midomo yangu eh? Amin, anaweka shada. Umetoa pia hiyo. Hakuna hivyo vitu. Lakini maskini anaenda dini yake ile ya urisi tu, maadama baba yake na mama yake ni Waislamu, anaenda hivyo hivyo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupa. Wenzetu wanatusikilia wivu. Hata vile vile ukitizama kivazi cha manabii wanatusikilia wivu, maana sisi tunasomeka. Hao wenyewe pasteri anaweka kitu keupe hapa hivi, tunamuuliza bana, ako kameandikwa wapi Biblia? Ah, walikutanaga wao wenyewe wakaamua tu basi. Kwa hivyo tumshukuru Allah ndugu zangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam. Faida nyingine, fadlu hadhihi al-umma ala jami'i al-umami liqawlihi ta'ala wasata. Ubora wa huyu umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zidi ya nyumati zote zilizotangulia, kwa lile lile neno tumelisema mwanzo la sisi kwamba ni umma wakati kwa kati, na ndiyo maana utakutana nyumati zingine walipitiliza wakampa Allah sifa zenye hana. Wao wanawaza labda ni sifa, na zingine sifa zake wakapunguza, wanawaza kwamba ni kumvua aibu.
Lakini sisi zile alizozitaja Allah na akazitaja Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tunabaki hapo hapo. Ndio maana utakuta Mayahudi wanakuambia Uzair ni mtoto wa Mungu kwa lugha yao wao. Manaswara wanakuambia Isa ni mtoto wa Mungu. Tena huyo huyo Isa anakuwa tena yeye ni Mungu. Yaani wamevuruga vitu. Lakini sisi tumekuwa ni umma wakati kwa kati, kwa kutosheka na mafundisho thabit. Naam. Na ndiyo kuonyesha wa adalatu hadhihi al-umma, ubora na uadilifu unaopatikana katika huyu umma. Tunakwenda kati kwa kati kama alivyosema Allah, litakunu shuhada ala nas. Na ndio maana tutapata hicho cheo cha sisi kutoa ushahidi mbele ya mitume huko hiyo siku ya Kiyama, kupata hicho cheo. Na washahidu qawluhu maqbul, na mtu akiwa ni shahidi maneno yake yanakuwa ni yenye kukubaliwa. Walmuradu bil ummati huna ummatul ijaba, na umma uliokusudiwa hapa ni umma unaitwa ummatul ijaba. Umma katika Uislamu, huyu umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umegawanyika kundi mbili. Kuna ummatul ijaba na ummatu da'wa. Ummatul ijaba humu alladhina ajabuhu, ni wale ambao walimuitika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watabauhu, wakamfuata, wamadahaha alladhina ajabuhu wa humul umma allati athna Allahu alaiha wa madahaha, nao ndio ule umma ambao Allah tabaraka wa taala aliusifu wale ambao waliomkubali mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah kawasifu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, nyinyi ni umma bora mliochaguliwa katika nyumati zote. Ubora wenu mnaamrisha mema na mnakataza mabaya na mmemwamini Allah. Tukaitwa sisi ni ummatu al-ijaba, kwa kuwa tumemkubali mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Umma mwingine namba mbili katika huyu huyu umma wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaitwa ummatu da'wa, ni umma ambao unastahili kufanywa da'wa. Alladhina lam yu'minu, ni wale ambao hawajamwamini. Hawa manaswara, mayahudi, manani, wengine wote maadamu wako wakati wa mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni katika umma wake, lakini ummatu adawa ambao wanastahili tuwafanyie aje? Tuwafanyie dawa. Sasa wale wenye kuwapiga magrenade, mtu anaenda kanisani anarusha grenade watu wafe, makafiri hao. Kumbe ameua katika umma wa nani? Wa mtume. Hawa sisi ni jukumu letu tuwafanyie dawa, sio kwenda kuwaua. Hamna hicho kitu. Kwa hivyo kundi la tatu ambalo limekuja illa na hii ummatu da'wa, wakifa hivi wala humun nar yaumal qiyama, au wataadhibiwa, wataingia ndani ya moto, liadami imanihim lahu sallallahu alaihi wasallam, kwa kutomwamini kwao, liadami imanihim bihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kutomwamini kwao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa man lam tablughu da'watuhu, isipokuwa yule ambaye dawa ya mtume haikumfikia. Kuna watu ndugu zangu wameishi mbali ya dunia kabisa, hakuwahi kusikia hata mara moja mafundisho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wakasema maulama, fahadha yumtahan yaum alqiyama, au atapewa mtihani, Allah mwenyewe atawajaribu na atawahukumu kwa Uislamu wa fitra, Uislamu wa maumbile. Uislamu wa maumbile ni ule ambaye mtu akitaka kwenda kuzini, hata kama hana dini atalifanya wazi, anajificha. Kwa nini anajificha? Kuna kitu kinamwambia ndani ya roho kwamba unataka kufanya sio kizuri. Watahukumiwa kwa hiyo Uislamu.
Allah mwenyewe atatazama atakavyowafanya huko na kuwapa mtihani. Naam, faida nyingine, anna hadhihi al-umma tashhadu ala al-umami yawm al-qiyama. Ndio tulisema katika tafsiri ni kwamba umma huyu, ndugu zangu, utatoa ushahidi zidi ya nyumati zingine siku ya Kiyama. Wallahi, sikia hiyo fahari ambayo tumepewa sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasuila rusul, wataulizwa mitume siku ya Kiyama, hal ballaghtum, je, mliwafikishia nyumati zenu? Fayaquluna naam, mitume watasema ndio Allah, si tulifikisha. Kisha wataulizwa sa nyumati za wale mitume, je, mlifikishiwa ujumbe? Fayaquluna ma jaana min bashirin wala nadhir. Sikia binadamu watakataa, sema Allah, maana wanaona jahannam mbele yao, wanamwambia Allah, hakuna aliyetujia kutufikishia ujumbe sisi, hakuna aliyetuletea habari njema wala aliyetuletea habari ya kutahadharisha, hakuna. Ma jaana min ahadin, hakuna hata mmoja alitufikia. Kwa hivyo nyumati zilizotangulia watawakana na kuwakataa mitume wao. Fayuqalu lirusul, wataulizwa sa mitume, man yashhadu lak, analetwa mtume anawekwa hapa. Allah anamuuliza nani atakutolea ushahidi ya kwamba wewe ulifikishia nyumati umma wako nani? Fayaqul, huyo mtume atasema Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa ummatuhu, Muhammad na umma wake ndio mashahidi wangu. Lakini mnasikia kweli huo ushahidi kweli? Kwani sisi tulikuwepo? Takuwaje mashahidi tena? Kauli ya mtume atasema uongo? Hawezi sema uongo, lakini ametuweka si nafasi, hatukuwepo, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake ndio mashahidi wangu. Tutaitwa na sisi tukatoe ushahidi. Ushahidi ndugu zangu tutautoa wapi? Mkitabu cha nani? Cha Allah. Ndiyo Allah. Mtume Nuh alifikisha, hatuna surati Nuh jamani, na mnavyo alifanya dawa lailan wa nahara, usiku na mchana, anawalingania watu wake, wanaweka vidole masikio. Tukapata habari za Hud, tukapata za Swale, mitume wote. Kwa hivyo sisi tutasema sisi tuna ushahidi, ni kweli walifikisha. Tutaulizwa ushahidi mliutoa wapi? Tuliutoa ndani ya kitabu cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala. Hii ni fahari ambayo tumepewa sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida nyingine ndugu zangu, anna nabiyana alayhi wa ala nabina salatu wasalam yakunu shahidan alaina yaum alqiyama. Hapa sasa na sisi hali inatugeukia kwamba nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na yeye atasimama kutoa ushahidi juu yetu sisi sasa. Waqad thabata anhu annahu qala yauma Arafa, na ndiye maana imethibiti kwake mwenyewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alipata kusema akisimama kwenye mlima wa Arafa, fi a'dhami majma'i hasala lahu ma'a sahaba, katika mkusanyiko mkubwa kajikusanya nabii pamoja na maswahaba zake zaidi ya laki wamejikusanya hapa. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akawaelekea maswahaba zake akawaambia, ala hal ballaghtu, jamani nimefikisha ujumbe, nimekufikishieni ujumbe? Qalu naam, maswahaba wakajibu ndio. Qala, mtume akasema Allahumma shahad, e Allah shuhudia kwamba wanakiri nimewafikishia ujumbe. Kisha akauliza tena, ala hal ballaghtu, je jamani nimekufikishieni? Qalu naam, wakajibu ndio. Naye akasema Allahumma shahad, e Allah shuhudia. Hadithi ni Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu, Rasul sallallahu alaihi wasallama Alitufikishia. Suala linakuja, kuna khiana aliyofanya mtume? Jamani, kuna yale ambayo aliyaficha, kuna yenye aliongeza kupewa na Allah, alifikisha yale yale. Tunawauliza watu wa bid'a wenye maulidi walitoa wapi? Maulidi waliitoa wapi? Watu wa bid'a tunawauliza, maulidi nyinyi watu wa bid'a mmeitoa wapi? Yaani kutangaza kwamba ile ni ibada ni kukiri na kuwatangazia watu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana. Pako mtu mmoja akasema, kwani maulid, anauliza ulizo la ujanja, ni kheri au sio kheri au ni shari? Eti maana anajua ukisema bana, yani kumsifu mtume ni shari au ni kheri, mwa mtasemaje? Watu wamekaa kimya kidogo. Shari, kheri, kheri. Akamwambia sasa kama ni kheri tatizo liko wapi? Tunamuuliza na sisi, mimi sijajibu. Ni kheri hiyo kheri wameiona wao, mtume hakuiona? Hiyo kheri wameiona wao. Kama Rasul sallallahu alaihi wasallam angeiona angefanyaje? Angeifundisha. Lakini maadama Rasul hakuifundisha, ndani yake hamna nini? Hamna kheri. Kheri ni katika yale yale aliyoyafanya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu wa bid'a wana matatizo makubwa sana, na ndiye maana hadithun sahihi, siku ya Kiyama watapelekwa mkono wa kushoto. Mtume anashtuka, anaona watu wako na alama ya udhu, wanatoa nuru, lakini wanapelekwa mkono wa kushoto. Anambona ule ni umma wangu. Ataambiwa haujui walioyazua baada yako, haujui walizua nini hawa watu. Watu wanakumbushwa, wakumbushi tu, kalia mimbo mimbo. Yaani dini yetu wala Alhamisi unapita kwa ile ile mikro ambao ile mic wanapiga takbira Allahu Akbar, ndio wako wanaimbia yeye wale wa jamaa. Ya Rabbi. Na hiyo siku ya Kiyama ndio maana Allah akasema katika surati Nisa aya 41, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Aya hii ilimliza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mmoja katika maswahaba zake amsomee Qur'an, akamfungulia surati Nisa. Swahaba akateremka akateremka, alipofikia katika hii aya, itakuwaje hiyo siku ya Kiyama ataletwa kila mtume awe shahidi kwa umma wake, wajina bika ala haulai shahida, na we mtume tutakuleta utoe ushahidi, uwe shahidi juu ya umma wako. Mtume alilia machozi machozi, sallallahu alayka ya Rasulallah, machozi alimteremka mpaka akamwambia swahaba wake, hasbuka al'an, bas ishia hapo. Machozi ndugu zangu. Walihadha, na kwa sababu hiyo ndugu zangu, la udhra li ahadin ba'da an yatabayyana lahu alhuda an yushaq. Hakuna hoja ndugu zangu, hakuna udhuru kwa yeyote yule baada ya kupambanukiwa na kupata ubainifu, alafu weye uende kinyume na amri ya Allah na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna haja, hakuna udhuru ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Allah, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Surati An-Nisa aya 115. Waman yushaqiqi rasul, atakaye kwenda kinyume na mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akazua mambo yake ye mwenyewe, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kujiwa na ubainifu kwamba haki ni hii aliyofundisha Allah na mtume wake, hii ndio haki, yeye akang'ang'ania tu. Allah anasema wayatabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waaminifu, ambayo ni njia ya maswahaba walitukatia hiyo.
Wakipita pale pale alipopita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ndugu zangu, njia ni hiyo hiyo. Ndiye maana kheri kwa huyu umma, kwa sisi watu wa huku mwisho, ni kuwafata wale waliotutangulia, salafuna aswalih, wema waliotangulia, manhaji salaf ndo njia tu. Lakini wewe ukikaa ukaanza kutumia akili eti basi Qurani mimi ninajua kisi nimeelewa hii aya, na wewe umeelewaje? Umeelewaje? Unaona tunga vya kwako hivi? Hapana, wale waliotangulia waliifahamu aje, na sisi tunakwenda na fahamu yao. Allah anasema yule atakayekwenda kinyume na mtume baada ya kupambanukiwa na ukweli na akafata njia isiyokuwa ya waaminifu, amekumbushwa hakumbuki, anaelekezwa haelekei, nuwallihi ma tawalla, tunamsukumia huko kwenye alikoelekea, wanuslihi jahannama, na mafikio yake ni katika moto wa jahannam, wasaat masira, na hiyo nafasi mbaya ya kufikia. Ndiyo maana iko kuna ulazima ndugu zangu wa sisi kurudi kwenye sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine, ithbatu risalati nabii sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inatupa faida ya kuthibitisha utume wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema wayakuna rasulu alaikum shahida, na huyo mtume Allah akamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nani? Ni mtume. Wayakuna rasulu alaikum shahida, huyo mtume atakuwa kwenu ni shahidi. Allah kathibitisha kwamba huyu ni mtume wake. Sasa we kataa, sisi hakuna matatizo, hatuna shida ba. Wewe ukipenda pinga nini, lakini sisi tayari Allah kishatwambia huyu ni mtume, imetosha kwetu. Faida nyingine, anna Allah subhanahu wa ta'ala qad yamtahinu al-ibada bil ahkami shar'iyya. Fata vizuri, kuna wakati Allah anawajaribu waja wake mitihani ya kisheria. Unasomewa aya, unaona kama vile imekuwa ni barrier, ni kizingiti cha wewe kufikia yale ulikuwa uliyapanga. Umeshapanga mambo, unamaliza sasa, unaenda kuuliza kwa Sheikh, Sheikh hili jambo ni aje? Akamwambia haramu. Sheikh, mbona nilikuwa nishajiandaa? Na akamwambia haramu. Allah sana fanyaje na kutazama utapokeaje hayo mambo. Huo ni mtihani wake kwenye mambo ya sheria. Mambo umepigwa na krizi sawa sawa, unapata kazi kwenye kiwanda cha brasserie cha bia pale. Mtihani sio mtihani huyo. Ndio nasikia mtu anambia bana, bana, kile Kiswahili chetu mjini eti, bana, hata Mungu anaona bana. Anaona kama umefeli. Anaona kama umefanyaje? Umeanguka. Na sasa mwingine ananiuliza, ambia sasa Sheikh, nitafanyaje? Nife na njaa? Nikamwambia bana, ndugu yangu, wewe ungaliki tumboni au kufaga na nini? Na njaa. Na ndo hakuna malikuwa na eti mama anakula tonge anasema ili la kwanza bismillah ni langu, la pili bismillah la mtoto. Hakuna. Lakini Allah alikuhifadhi miezi 9 ndani ya bahari ya tumboni, akakutoa mzima mzima. Leo ameshakupa akili, unababaika, unasumbuka. Hapana, jikaze. Kuna ingine mitihani Allah anakupa haya mambo ndio kisha hapa mtihani wenzetu kule. Huyo wakati kibla kikabadilika, mtihani wa kisheria, kibla kimebadilika. Allah anaweka wazi, lina alama man yattabi'u rasula, tuone nani atakayemfuata nani? Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine Allah anakupa wakadhalika kad yamtahinu alibada bil ahkami alkauniya, wakati mwingine Allah anakupa mitihani ya kidunia. Sasa maradhi, misiba tofauti, unafukuzwa kazini ghafla, ukujiandaa na ulikuwa ushahama Buyenzi, kahamia mkartie shike, kartie zile za nguvu mzee, ukaharamisha kula dagaa kwamba ni tumiti, ukaharamisha kula maharage yanaumisha, yanauguza macho. Sasa umerudi kwa kile chumba chako cha zamani.
Usiku unaona ugali na dagaa ndio inakuja hapo, na wewe ulikula ulioka kiapo. Hey, hey. Au renga renga hapo. Jasho na kutoka hapo. Wewe ulijipangia mambo ya maajabu ukajiinua, ukasahau kwamba juu yako yuko Muumba. Ukienda kinyume na maadili yake, sasa Allah amekushusha, anakupiga mitihani ya kilimwengu. Maradhi sheikh. Unaumwa mpaka ukaza wanakwambia bana, huu mwezi ukifika kama hujapona tunaweka mwingine. Haya sasa hapa ndio anakujia kina shangazi Kaja. Wako kina shangazi Kaja hapa. Baba acha kuna nini? Acha kufuatana wale mashehe. Kuna mtaalamu kwa aini kabisa. Nenda kushughulikie. Unatoka Muislamu na kupona hauponi. Ala anakutazama tu. Mitihani ya kidunia. Jikaze ndugu yangu, jikaze. Allah, ona wenzetu aliwapiga mitihani maswahaba radhiyallahu anhum jamia. Allah aliwaharamishia kuwinda wakati wameshavaa ihram, wakati wa hija wameshahirimia, hakuna kuwinda katika mji wa Maka. Yani anakata korosi, pongo inakuja inapita karibu yako hivi. Hey. Kimenenepa. Unagusa mshale hivi, mwenzako anakuambia bana ni haramu. Ya Allah. La. Eba. Bani Israil ashabu sabt, wale ambao walifanya ufisadi, Allah tabaraka wa taala akawaharamishia, akawapangia sheria kwamba jamani, mtasali siku ya ibada ni Ijumaa, sisi tunataka Jumamosi. Sawa, hiyo Jumamosi hakuna kufanya kazi yoyote ile. Ijumamosi walikuwa wanaishi pembezoni ya bahari, yani ukienda baharini kukoga, samaki ndio inakufuata, mnagongana na samaki, koke kabambi hapa hivi, samaki kabambi inajitupa, ukitaka kuishika unakumbusha wana Sabato. Sabato ikiondoka samaki zote hakuna. Bani Israil al-Yahud wakapanga ujanja, wanaweka mitego Ijumaa, samaki zikamatwe Ijumamosi, wanategua Ijumapili. Kaambia mmeshaanguka hapo. Kwa hivyo Allah kuna wakati analeta mitihani yake afa anakutazama. Hizo ni katika faida tunazipata katika aya hii. Faida nyingine ndugu zangu, ujubu tibai rasuli sallallahu alaihi wasallam, ulazima wa kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kuna neno tumelizoea ndugu zangu, leo sisi tunapinga suna kwa kuwa ni suna. Wallahi unamkumbusha Muislamu bana, hili ni jambo si suna. Yaani wewe umelikataa, umeliacha kwa juu ni sunna ya Mtume. Na wenzetu waliipenda sunna na wakaiweka katika maisha yao kwa kuwa ni nini? Ni sunna. Akiambiwa ni sunna anabana hapo hapo. Ulazima wa kumfuata Mtume. Lina alama man yattabi'u rasul, tuone ni nani atakayemfuata Mtume. Sasa wewe tazama maisha yako umeishaje? Sunna za Mtume uko nazo unakwenda aje? Fasahabatu radiyallahu anhum ittaba'u rasula sallallahu alaihi wasallam fi dhalika ashaddu al-ittiba'. Wallahi masahaba radiyallahu anhum jamia walimfuata Mtume ukweli wa kumfuata, ukweli wa kumfuata. Sikiliza mfano mmoja tu. Jaahum rajulun wa hum yusalluna al-fajra fi Quba, wao katika msikiti wa Quba wanaswali swala ya alfajiri Madinati Munawwara huko, wa hum rukuun, wako kwenye rukuu. Huyo mtu amekuja Muislam, faqala, akainua sauti akawaambia wale waliokuwa wanasali, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qad unzila alayhi laila alquran, kwamba mtume Qur'ani imemteremkia leo usiku. Wa qad umira an yastaqbila alkaaba, ameamrishwa aielekee alkaaba, sio tena kuelekea Baitul Maqdis. Wamo ndani ya swala maswahaba wanaisikia hiyo sauti, mtume keshaamrishwa Fastaqbiluha. Yule jamaa akamwambia, jamani, na mko kwenye mmeelekea sio huko, elekeeni Alkaaba. Wakanat wujuhuhum ila Sham, nyuso zao zimeelekea vile upande wa Sham huko. Fastadaru ila Alkaaba radiyallahu anhum jamia. Ndani ya swala kwenye rukuu wakapiga kinyume nyume, wakageuka wote hivi, kuanzia imamu na maamuma. Ingekuwa sisi mama mnasemaje? Atusemesha ukweli. Sasa kwanza wangetokea mtu angemla, acha kwanza kusema tumalize swala, ungeashiria kwa mkono acha. Lakini wenzetu, yani dini kwao ilikuwa ni wanaiweka mpratike pale pale, wanaposikia jambo linaingia maisha yao hapo hapo, walizunguka wakaelekea wapi? Al-Kaaba. Tazama maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata mtume wao. Wewe ukoje? Namna yako ya kumfuata mtume ikoje? Faida nyingine, ithbatu ilmi llahi, kuthibitisha elimu ya Allah tabaraka wa taala, alivyosema lina'lam, anathibitisha wa ilmu llahi taala muhitun bikulli shay'in, na elimu ya Allah imekizunguka kila kitu kama alivyosema mwenyewe litaalamu wa litaalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mpate kujua ya kwamba Allah ni juu ya kila kitu ni muweza, wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba Allah amekizunguka kila kitu kwa elimu yake. Na ndio maana tukasema pale pana elimu ambayo yataratabu alaihi aljaza, inaambatana na malipo. Mnakumbuka ete? Mnakumbuka? Ni ile ambapo kitendo kimetendeka, Allah anajua. Kuna mtu unaweza ukajua bana, umepata fununu bana, watafanya hivi na hivi, ukavijua, lakini siku itafanyika usijui. Allah sio hivyo, alijua kwamba kitu kitafanyika, ilmu yake ya huko mwanzo, ya huko kabla, na siku kitafanyika anajua Allah tabaraka wa taala. Hizo ni faida ndugu zangu ambazo tunazipata katika aya hii. Faida nyingine, inna riddata anil islam inqilabun, kuritadi kutoka mdini ndo msiba, ukisikia kwa maana ya msiba na mapinduzi katika maisha ya mwanadamu kutoka kwenye usawa na kuangukia kwenye batili kabisa. Kwa nini alitokea hii faida? Imekuja hivi, Allah akasema ili tujue wale watakayemfuata mtume, mimman yanqalibu ala aqibahi, na tuwajue tuwabainishe wale ambao watakaompinga mtume, watampa mgongo. Ule wakati Rasul amebadilisha kibla, fa inna ba'da alladhina aslamu irtadau hinama tahawalat alqibla, kuna wale walikuwa ni wapya wapya waliritadi kusikia kibla kimegeuka. Waqalu, wanaweza kusema inna Muhammadan laysa ala yaqinin min amrihi, eti mtume hana yaqini na mafundisho yake, hana yaqini. Kwa nini? Wakaweka wazi eti bil amsi lahu qibla wal yawma lahu qibla. Jana alikuwa anatuambia tunaelekea huku, hivi leo tugeuke huku. Na Waislamu wengi wako hivyo maskini. Tunaambia jamani, haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sheikh, zamani tangio wazee wetu, si ndio tulikuwa tunafanya hivi hivi? Hiyo ni dini mpya. Sasa hiyo zamani ya wakati wa mtume au ni wakati wa wazee wako? Ni zamani ya wakati wa nani? Wa wazee. Hiyo ni zamani? Sio zamani, si hapa Kabondo tu hapa. Sio zamani hiyo. Hamna cha zamani hapo Sheikh. Zamani wakati wa Rasulu huko ndio tunatizamia iko dini. Sasa wewe tuambie eti zamani walikuwa wanafanya hivi na ndio wakati tuendelee vile vile, tunakwambia hapana, kitabu kinasemaje? Sunna ya Rasulu inasemaje? Tunashika hapo sisi. Faida nyingine ndugu zangu katika hii nafasi, anna taqadduma haqiqiyya inama yakunu bil Islam, kwamba maendeleo ya ukweli ya uhakika ni mtu kuwa Muislamu.
Na tuna Waislamu wengi leo wenye kujidharau, wako na sinye ya inferiorite, wasiojiamini. Akikutana na Mkristo anajiweka chini. Ewa, unaona mambo yetu ya Kiswahili Kiswahili, mambo yetu ya Kiswahili Kiswahili, unamtizama maskini, hajui anasema nini. Mambo yetu ndio maana Waswahili wataendelea, unamtizama maskini. Wenye wataendelea ni wanani? Wenye wataendelea ni wanani? Kwani makusudio unakusudia nini? Maendeleo ya kwanza ni kumjua yule aliyekuumba. Hayo ndio maendeleo ya kwanza. Kabla hujamjua Allah, fa anta jahil, wewe ni mjinga. Mjinga kabisa. Na ujinga wako utakwenda unaonekana tu. Hebu fikiria mtu anatetea afadhali mtu aoe mbwa badala kuongeza mke wa pili. Intellectual eh? Msomi huyo eti. Afadhali mtu aoe mbwa badala kuongeza mke wa pili. Hiyo ndio akili hiyo. Mwenda wazimu. Akili inaenda kinyume nyume hiyo. Kumbe maendeleo ni katika Uislamu. Wa anna raj'iyata haqiqiyata, na kinyume cha maendeleo inama takunu bimukhalafati alislam, inapatikana kwenda kinyume na nini? Na Uislamu. Tukishikamana na Uislamu wetu hakuna mtu atatusogelea. Hakuna, ndugu zangu, hakuna kabisa. Na ndiyo maana utaona sisi dini yetu jinsi inavyokwenda, kila mtu yuko na, kuna mtu yuko na kashirika kake kama mfuko, association, anatembea na kashe mfuko, yeye ndo president, mtoto wake mkubwa ndo visi wake, mke wake ndo trésorier, si nini, mjomba wake, yani ni familia imezunguka hapo, ndo association ya mfuko. Lakini pamoja na hivyo dini yetu inazidi kufanyaje? Spidi ya Uislamu duniani, hakuna dini yoyote ina spidi kama spidi ya Uislamu duniani, hakuna, hakuna, na havitowezekana. Kwa nini? Ni 1 plus 1 égale 2. Yani dini yetu kama logique des choses, vitu yuko wazi wazi. Sasa kuna mwingine kule amezaliwa kwenye Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na hawa watatu ni umoja. Wewe unasikia hicho ni Kiswahili? Watatu ni umoja. Habingi. Tujiamini ndugu zangu Waislamu. Hapana kuwa tuko mbaraza. Mimi ile baraza ya Kiswahili siwezi kwenda yemo bwana. Bora uende baraza ya Kikristo. Ndio unaona kwamba ndio utapata watu wanani wa maajabu. Na Waislamu wengi wallahi hicho kitu ni maradhi, yanaumiza sana. Yanaumiza sana. Ndio maana hata lugha ya Kiarabu, wakifungua masomo ya kusoma lugha ya Kiarabu, Waislamu hawaji kusoma, na sana sana wanaume. Hongo kweli? Mmesirika? Naona mjibu mmesirika. Wanaume ndo hawaji. Lakini English course, mwa mnasemaje? Tunabandika pale kuna nini? Inscription bure, watu so, yes, yes. Natutisha, sio kututisha na Yesu bwana. Acha tu hivyo Sheikh. Piga lughatul Quran. Qur'anan Arabiyan liqaumin yaqiluna, ndio anasema Allah. Qur'an imekuja kwa lugha ya Kiarabu kwa watu wenye akili. Tujiamini ndugu zangu. Maendeleo ni ndani ya dini. Ukitoka mdini hakuna maendeleo, hakuna, hata ufikie wapi hautapata maendeleo. Faida nyingine, anna taghayyira alqiblati shaqun illa ala ta'ifatin muayyanatin minan nas. Jambo la kubadili kibla ilikuwa ni jambo zito, isipokuwa kuna watu ambao waliomjua Allah, kwao ilikuwa ni kawaida tu. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, wale ambao Allah aliwaongoza kwao ilikuwa ni kawaida tu kabisa. Faida nyingine ndugu zangu, ambayo tumalizie haraka haraka, naona dakika zimeshaniacha mkono, lakini napenda nimalizie hii aya leo. Idharu minnati llahi azza wa jalla ala man hadahu Allah. Allah anadhihirisha na kuweka wazi minna, neema yake, kado Ya hali ya juu, don ya hali ya juu, zawadi ya hali ya juu ya uongofu kwa mja wake. Wallahi ndugu zangu, hakuna zawadi namba moja kama vile uongofu, kumjua yule aliyekuumba. Hiyo ni zawadi namba moja, ni zawadi namba moja. Allah ametukirimu sisi na akatuamrisha tuseme alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunakushukuru Allah ambao umetuongoza katika hii dini, tusingeliongoka kama wewe mwenyewe, kama usingetuongoza. Kwa hivyo hii ni zawadi isiyokuwa ya kawaida ya kutuongoza katika Uislamu.
Zawadi kubwa Sheikh.
Naam, na ndio maana Allah katika surati Al-Hujurat Allah akasema, palikuwa watu wameslimu alafu wanataka kujigamba mbele ya mtume kuonesha kwamba wameslimu, utawaza ni kama vile ni neema wamemfanyia mtume. Allah akasema yamunnuna alaika an aslamu, wanajigamba mbele yako eti wameslimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msijigambi mbele yangu kwa kusilimu kwenu, balillahu yamunnu alaikum an hadakum liliman. Allah ndo ana haki ya kujigamba kwa kuwa yeye ndo amekuongozeni kwenye njia ya imani. Tazama ndugu zangu, neema ambayo mtu yuko nayo, lakini unakutana mtu ameipoteza hiyo neema wallahi. Faida nyingine, anna Allah la yudhi'u ajra amalin amilin idha kana mabniyan ala al-iman. Kitendo chochote kile kizuri utachokifanya kwa ajili ya Allah, malipo yake ndugu yangu yapo, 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 hakiwezi kupotea. Walishakia kwamba kugeuzwa kibla, sasa zile swala zetu za mbele itakuwaje? Allah anawatuliza, tulieni, maadama mlifanya kwa ajili yangu. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah akaita matendo kwamba ni nini? Imani. Mkunifuata vizuri? Kaita matendo kwamba ni nini? Imani. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, sio liyudhi'a salatakum. Allah fasi ya matendo akaita kwamba ni nini? Ni iman. Na hiyo ni akida yetu si ahlus sunna wal jamaa ala manhaji salaf, ya kwamba iman ni kukubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kudhihirisha katika nini? Katika vitendo. Kumbe vitendo na vyenyewe ni katika nini? Katika imani. Sio tudanganye. Mbona wao usali shekhe, atakwa hahuna, cha Mungu ni hapa, imetosha tu, kikubwa ni imani. Wengine wanakuambia bana, hii vingine vyote kuvaa sijui makanzu manini, hivi vyote hamna. Basi vua, kama atakuwa hahuna, tembea uchi. Si ucha Mungu ni hapa, jitembelee ndio hivyo tukuone kama utafika kwa uko naenda. Hapana ndugu zangu.
Aoneshe vitendo vyake.
Kwa hivyo matendo Allah amekataa, la yudhi'a a'malahum, hatopoteza matendo yao. Mja ukiyatenda utayakuta musajjalan, yameandikwa mbele yake Allah. Qaulan kana au filan, sawa yawe ni maneno au kiwe ni kitendo, bali la kushtua au hamman, wakati mwingine hata makusudio, hamman bil qalbi, kile umeamua kufanya ndani ya roho. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume, man hamma bihasanatin falam ya'malha, atakayeweka maazimio ya kufanya kitendo kizuri kisha ikatokea hali ya kukifanya. Una kawaida ya kusali sunna kablia au baadia. Sasa ndo umeshajipanga hivi, nataka kumaliza swala, acha nisimame nisali, simu inaingia bana ya haraka nyumbani, kuna matatizo, unaacha ile nini, lakini ulikosa kuwa na nini, na maazimio. Nabii Muhammad anatuambia aje, pamoja na kuwa kuifanya, kutibat lahu hasana, unaandikiwa jema tena kamila lenye kuenea, malipo maazimio tu. Sasa ukifanya kitendo Allah atakudhulumu? La wallah. Faida nyingine, ithbatu ismaini min asma'illah. Aya hii inatuthibitishia majina mawili katika majina yake Allah, Ar-Rauf ambaye inakwenda na sifa yake Ar-Rafa, na Ar-Rahim inakwenda na sifa yake Ar-Rahma. Kisha ithbatu umumi rahmati likulli nas. Aya hii inatupa faida nyingine, inatuthibitishia sifa Ya huruma ya Allah kwa viumbe wote. Inna Allaha binnasi la raufur rahim wa hadhihi hiya arrahmatu al'amma allati biha yaishu nnasu fi dunyahum. Ndio ule huruma wa Allah umewakusanya viumbe wote, watu wanaishi katika dunia yao. Mtu amelala mkabare, amezini, amekunywa pombe, amezulumu, ameua. Asubuhi anamkia sokoni, akiweka hapo biashara inauzikana. Na wewe umelala kwenye kiamu laili, unaweka hapa swata. Mimi sijui bana, sijui nimkosea Allah nini. Acha kuhangaika. Ni huruma wa nani? Wa Allah anawapa na makafiri. Lakini sa umati'uhum qalilan, tuliipitia hii aya, nitawastarehesha muda mdogo sana. Huruma wa Allah anawapa, anawapa birizqillahi min ta'amin wa sharabin wa kiswa, anawapa chakula. Anakaribisha jamaa kwenye meza. Tunasemaga ati amechafua meza, meza imechafuka. Nyama ya bata, ya kuku, ya njiwa, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo. Sasa jamani, hizi nyama zote, samaki, tena samaki aina tofauti, kuna jii ya mabungo na jii ya nanasi na jii. Afu tafadhal, tafadhal Sheikh, utakunywa nini? Oh, unaweza kumtisha wewe, naambia tu karibu inatosha, mimi mwenyewe nitajua. Sio unaweza kuniuliza utakunywa nini, utakula nyama gani? Naiona mimi bana. Haya, hiyo ni dunia, usibabaiki. Na ndio maana ukiyaona hayo piga bomu pale pale, kirohoroho unaporomosha dua, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Allah, hakuna maisha isipokuwa maisha ya wapi? Ya akhira. Allah anaondoa ule uchafu wote unataka kuingia ndani ya nafsi, maki usitoke pale. Tunaona tulisomaga naye amjaonaga somaga naye wallahi, afa kwa kijuju, mimi nilikuwa namuonyesha examen national kwa ameshindwa wallahi, mtihani umemwangusha. Mimi ndio nimemuonyesha. Ona sasa, mimi sijui nimemkosea Allah, wewe ujue ulimkosea Allah, hauna makosa. Allah dunia anampa anayempenda na asiyempenda, lakini dini hampi isipokuwa yule anayempenda. Naam, wallahi usisumbuki. Hiyo ni huruma wa Allah. Wa amma rahma, kwa hivyo Allah anawapa chakula, anawapa kinywaji, wakiswa, hata mavazi. Mtu anavaa baze, yani mnakutana naye hivyo, watu wanakuambia unajua ile nani hapa Burundi hakuna, kutoka Dubai. Dubai inawezekana ngapi? Acha acha acha, $2300. Yaani unavunjika moyo. Unavunjika moyo. Pete za dhahabu hapa, kiatu wewe umeona kile kiatu chake, niulize mimi ndo nakijua, mimi si nilikuwa Dubai, kile mwazile duka za VIP. Yaani kuna mtu anakuua kabisa anakumaliza. Usishtuki, ni dunia hiyo, ni ule huruma wa Allah, anawapa wote wote wote, anawapa anaowapenda na asiowapenda wote, Allah anawapa. Wa amma rahmatul khassa fahiya lilmu'minin, ama huruma wake ule exceptionnel, huruma khaswa ni wake yeye na wanani waaminifu, huyo ndo wake. Yani zinatokea ma intervention zile za nguvu, uko mahali unajua hapa nimekufa, intervention ya mbinguni inateremka hapa, watu wanashangaa, ni mrozi si mimi sielewi alipitaje? Amepita shekhe, amepita shekhe, kuna ulinzi wa mbinguni uko nao. Naam, leo acha tusimamie hapa, tutaendelea wiki kesho. Na leo tunaomba radhi kidogo, tumepitiliza, ilikuwa inabidi nimalizie hii aya. Naam, na tutapokea maulizo maana tumekwenda mbali sana na sio kawaida yetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.